Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Na naweza kuambia kwa uaminifu, na naamini hii kwa moyo wangu wote, tatizo lako kihalisia si tatizo lako. Nadhani itanibidi nizungumzie kwa dakika moja. Nimejaribu kuwalisha kijiko cha mboga lakini mmekataa kumeza. Basi leo nitafunza kuhusu mitazamo. Niliona huenda kuna watu wanahitaji kurekebisha mtazamo wao. Isitoshe leo Dave aliniuliza utafunza juu ya nini leo, na nilisema kitu kitakachokufaidi wewe hasa. Mitazamo. Unajua, nina kioo kimoja nyumbani kwangu, ni kioo kilichopambwa ambacho huwa wakati mwingine kinapinda kidogo. Na si kupinda huo huwa kunanitatiza, na huwa naona ni ngumu kukirekebisha, kwa hivyo huwa nakiacha tu hivyo kwa muda, na kila nikipita karibu nacho huwa natatizika. Na unajua hiyo ni sawa na kuwa na mtazamo mbaya. Unaweza kupuuza na kupuuza na kupuuza, lakini ukweli ni kwamba utatatizika. Huenda hutajua kwa nini huna furaha au kwa nini unahisi huna amani, lakini si wewe tu ndio unayetatizika, utawatatiza pia watu walio karibu na wewe ikiwa una mtazamo mbaya. Lakini ukitia bidii kidogo tu, wakati mwingine inabidi ninyoshe mkono wangu juu ya fanicha nyingine ili niweze kufikia kioo hicho, na nikiweza kufikia tu na nikirekebishe, basi nahisi vizuri sana nikiwa ndani ya chumba hicho. Pia ndani ya ofisi yangu ya nyumbani kuna matundu ya kuleta baridi au joto, na wakati mwingine matundu hayo hukaa vibaya na yanaanza kutoa sauti ndogo isiyo ya kawaida wakati hewa inapita. Na huwa sipendi sauti ndogo zisizo za kawaida. Afadhali nisikie sauti kubwa badala ya kusumbuliwa na sauti ndogo isiyo ya kawaida. Na wakati mwingine naivumilia kwa siku kadhaa, kisha nitamwita mtu aje arekebishe matundu hayo na mambo yanakuwa sawa. Unaweza kushangazwa na jinsi maisha yako yanaweza kuwa mazuri ikiwa utarekebisha mtazamo wako kidogo tu. Na nimegundua kwamba kuna mitazamo mingi isiyo sahihi ambayo tunaweza kushikilia, na pia kuna mitazamo mingi sahihi ambayo tunahitaji kuwa nazo, kiasi kwamba tunapaswa kurekebisha mitazamo yetu kila siku. Unajua, kwa mfano, ni rahisi sana kukosa kuridhika, sio? Kukasirika kidogo, kunung'unika kidogo, kukosa kuridhika na kile ulicho nacho. Unafikiri unapaswa kuwa na mengi zaidi. Basi wacha nikusaidie kurekebisha mtazamo wako. Ikiwa unanung'unika kidogo, pengine utakosa kupata usingizi usiku wa leo. Basi fikiria yule mtu asiyekuwa na makao ambaye hana hata kitanda cha kulalia. Ukijipata umekwama katika msongamano wa magari, usifadhaike. Kuna watu hapa duniani ambao hata hawajawahi kuendesha gari. Ukiwa na siku mbaya kazini, mfikirie mtu ambaye hajakuwa na kazi kwa miezi mitatu. Ukifadhaishwa na uhusiano wenye matatizo, mfikirie mtu ambaye hafahamu maana ya kupenda au kupendwa. Ukihuzunika kwa sababu mkubwa wako amekunyima nafasi ya kufanya kazi siku 4 kwa wiki ili uwe na wikendi ya siku 3, mfikirie huyo mwanamke anaishi katika nchi maskini ambaye ni lazima afanye kazi saa 12 siku 7 kila wiki na analipwa $10 kwa wiki, mradi tu alishe familia yake. Gari lako likizima na ikubidi utembee maili moja ili upate msaada, mfikirie huyo mlemavu ambaye angefurahia sana nafasi ya kutembea maili hiyo moja. Ikiwa hukupata nafasi uliyotaka ya kuegeza gari ulipokuja katika kongamano hili na ilikubidi utembee kidogo na ukanung'unika, ni wakati wa kurekebisha mtazamo wako. Ukijiangalia kwenye kioo na ugundue una mvi, mfikirie mtu anayeugua saratani na anatibiwa na tiba kemikali ambaye angefurahia kuwa angalau na nywele za kukagua. Ukijipata unahisi kufa moyo kwa sababu umeshindwa kung'amua mwito wa maisha yako ni nini, kuwa na shukrani. Kuna wale ambao hawakuishi kwa muda mrefu wa kutosha ili wapate nafasi ya kufikiria mwito wa maisha yao ni nini. Ukijipata unakosewa na watu wengine kwa ajili ya machungu yao, upumbavu wao, kutokujiamini kwao na hisia zao za kutokuwa salama, kumbuka mambo yangekuwa mabaya zaidi. Ungekuwa kama hao. Kuna mitazamo ya kila aina, mitazamo mizuri, mitazamo hasi, kuridhika, kutoridhika, unyenyekevu, kiburi, maringo, kuwajibika, kutowajibika.
Kuwa na shukrani, kutokuwa na shukrani, kuwa na huruma, kutosamehe, kujionea huruma. Orodha hii inaweza kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Lakini ukiweza kudumisha mtazamo wako jinsi Yesu alivyodumisha wake, na yeye ndiye mfano kwetu katika kila jambo, hata katika mitazamo yetu. Wafilipi 2 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ya unyenyekevu ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu. Wacha awe mfano wako katika unyenyekevu na katika mitazamo mingine yote. Nakwambia leo kwamba ukiweza kurekebisha mtazamo wako kila siku bila kujali nini kinaendelea maishani mwako, bado utaweza kufurahia maisha yako. Hebu niulize swali, tatizo lako kweli ni tatizo lako au tatizo lako ni mtazamo wako wa tatizo lako? Hebu niulize tena, je, mtazamo wako ndio tatizo lako? Tatizo lako kweli ni tatizo lako au tatizo lako ni mtazamo wako wa tatizo lako? Unajua kwamba kuna watu duniani ambao wana tatizo linalofanana na lako kabisa, lakini bado wana furaha zaidi kukushinda. Na kuna watu ambao wana tatizo baya zaidi kushinda lako, lakini wana furaha zaidi kukushinda. Cha muhimu si tatizo lao, cha muhimu ni mtazamo walioamua kushikilia kuhusiana na tatizo lao. Unajua ujumbe huu wa leo si mgumu, ujumbe huu hauna kitu kigumu. Hauna kitu kigumu kuelewa. Lakini kama mtaweza kushika hii leo, naamini wengi wenu mmekuwa hamna furaha na mmekosa amani na hamjakuwa mkipiga hatua mbele maishani mwenu. Lakini mkiweza tu kuhakikisha mtazamo wenu unaambatana na mapenzi ya Mungu, mtashangazwa na kile kitakachotokea maishani mwenu. Badilisha mtazamo wako na utabadilisha maisha yako. Mtazamo wako ni fikira zako zinapojidhihirisha kwa nje. Ni jinsi unavyoamua kufikiria kuhusu vitu. Mtazamo wako huathiri kila kitu. Inakuathiri wewe, inaathiri watu walio karibu nawe, hasa inaathiri taswira ya sura yako. Inaathiri taswira ya sura yako. Haichukui muda mrefu kuona mtu aliye na mtazamo mbaya. Ndege ina chombo kinachoitwa kipima mtazamo. Sasa ungefikiri kinapaswa kuitwa kipima muinuko, lakini ni kipima mtazamo. Na huwa kinaonyesha mahali ndege ilipo kulingana na upeo wa macho. Ndege inapopaa juu, huwa inasemekana ina mtazamo wa kuangalia juu, kwa sababu sehemu yake ya mbele huwa iko juu ya upeo wa macho. Ndege inaposhuka chini, inasemekana ina mtazamo wa kuangalia chini, kwa sababu sehemu yake ya mbele huwa iko chini ya upeo wa macho. Sasa tukisema kwamba upeo wa macho unawakilisha hali ya wastani, tukiwa na mtazamo wa kuangalia juu, maisha yetu yatakuwa bora zaidi kushinda ya wastani. Tukiwa na mtazamo wa kuangalia chini, maisha yetu yatakuwa chini ya wastani. Unataka kuwa na maisha ya aina gani? Joyce, nataka tu Mungu anibariki na anipe maisha mema. Basi je, uko tayari kufanya mpya akili zako kila siku na ufanye mpya mtazamo wako? Chukua muda kidogo kila asubuhi unapokutana na Mungu au unapoenda kazini na ujiulize, Mungu, kuna sehemu yoyote ya maisha yangu ambayo nahitajika kurekebisha mtazamo wangu? Baadaye leo watu wakikuuliza ulikuwa wapi, unaweza kusema nilikuwa katika shughuli ya kurekebisha mtazamo wangu, na kweli nilihitaji kufanya hivyo. Yamkini baadhi yenu mara nyingi baada ya kutazama kipindi changu kwenye runinga asubuhi huwa mnarekebisha mitazamo yenu. Mtazamo wa mtu yote unaweza kubadilishwa kama anataka ubadilishwe. Waefeso 4:23. Na daima mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, daima muwe na mtazamo mpya katika akili zenu na roho zenu. Sasa hebu turudi tena kwa mstari wa 22. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani ambao haujafanywa kuwa mpya, unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Anasema mvue utu wa zamani, jitenge na maisha ya zamani, usitende matendo uliyokuwa unatenda hapo awali. Sasa turuke kwa mstari wa 24. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hivyo mstari wa 22 unasema wacha kuwa na matendo ya utu wa zamani.
Mstari wa 24 unasema, na uanze kuwa na matendo ya utu mpya kwa sababu umefanywa kuwa mpya. Lakini mstari wa 23 ndio daraja inayoonyesha jinsi tunavyoachana na matendo ya utu wa zamani na tunaanza kuwa na matendo ya utu mpya. Hebu tuweke mstari wa 23 juu tena. Na daima mfanywe wapya katika roho za nia zenu, daima muwe na mtazamo mpya katika akili zenu na roho zenu. Unajua, ni mtazamo wako wa maisha wala si werevu wako ndio utakaoamua kiwango chako cha ufanisi. Hupaswi kutatizika sana na swala la kama una kipawa kama mtu mwingine. Unaweza kuwa na kipawa sawa na mtu mwingine kazini, lakini shetani anataka ufikirie si kupata nafasi ya kuenda chuo kikuu, kwa hivyo sitapandishwa cheo, au unajua mimi si mwerevu kama yeye, kwa hivyo sitapandishwa cheo. Lakini wacha nikwambie siri. Ikiwa utakuwa na mtazamo mzuri kushinda watu wengine katika kampuni hiyo, utapandishwa cheo mbele ya watu wengine. Niko radhi nifanye kazi na mtu mwenye mtazamo mzuri hata kama yeye si mwerevu sana, badala ya kufanya kazi na mtu mwerevu sana mwenye vipawa mbalimbali vinavyomwezesha kufanya kazi za kila aina, lakini ana mtazamo wa kiburi na maringo na anajiona yeye ni bora kushinda watu wengine. Utashangazwa jinsi Roho Mtakatifu atakavyoshirikiana nawe ukidumisha mtazamo mzuri. Nataka kufanya kazi na watu wenye mtazamo wa unyenyekevu, wenye shukrani, mtazamo mzuri, mtazamo wa kuwajibika. Chunguza mitazamo yako. Ukiweza kueleza kwa jumla una mtazamo gani wa maisha, ni wimbo gani utaimba kati ya hizi zifuatazo kila unapoamka asubuhi? Fanya dunia itoweke, matone ya mvua daima yaniangukia kichwani, nitafanya kwa njia yangu mwenyewe. Au ni asubuhi maridadi iliyoje, ni siku maridadi iliyoje. Sasa ni lazima niwaambie kwamba hapo mwanzoni katika ndoa yangu na Dave, kabla Mungu hajanifinyanga vilivyo, nilikuwa mwanamke mkali mwenye mtazamo mbaya sana. Dave kwa upande wake ni mtu mwenye mtazamo mzuri na mwenye furaha, na unajua anapenda, yeye huamka na anaanza kuimba, na huwa inanibidi nimwambie anyamaze. Ni lazima uimbe ukitoka kitandani asubuhi. Mimi nilitaka kutafakari kuhusu matatizo yangu na makosa ambayo watu wengine walinitendea, jinsi nitakavyowalipizia kisasi. Na inaonekana ni jambo ya kuchekesha, lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba kweli sikutaka kusikia akiimba. Unajua nini? Nafikiri Mungu amechoka kusikia baadhi yenu mkiimba wimbo ule ule. Na Zaburi inasema katika sehemu kadhaa kwamba muimbie Bwana wimbo mpya. Basi nimewaandikia wimbo mpya. Jaribuni kuona kama mnaweza kujifunza kuimba wimbo huu. Haijalishi nakabiliwa na nini, nitakuwa na siku nzuri, kila kitu kitakuwa sawa, huenda nikapata nyongeza ya mshahara. Nakwambia bila shaka bendi za kumtukuza Mungu zitaning'ang'ania ili niwe kiongozi wao, au sio? Unajua, kila mtu duniani anataka kuwa na furaha. Ni dhahiri kwamba kimsingi kila mtu anataka kuwa na furaha. Wengine wanataka kununua furaha, wengine kujipandisha cheo ili wawe na furaha, wengine wafunge ndoa ili wawe na furaha. Si ni kweli kusema kwamba kimsingi hicho ndicho kitu unachotaka zaidi maishani mwako? Lakini kosa tunalofanya ni jinsi tunavyofikiria tutapata furaha hiyo. Unajua mazigazi ni nini? Hutokea wakati uko jangwani, kisha unashikwa na kiu sana na jua linawaka na miale yake yanamulika ardhi kwa njia inayofanya inaonekana kana kwamba kuna kidimbwi cha maji. Na nina hakika umewahi kuona sinema ambapo watu wako karibu kufa kwa ajili ya kiu, kisha wanakimbia na kuruka mahali ambapo wanafikiria kuna maji na wanajipata wanapiga mbizi kwenye mchanga na wanasikitika sana. Unajua, nimefuata mazigazi kwa miaka mingi ya maisha yangu. Nilifikiri kama ningekuwa tuna pesa zaidi ningekuwa na furaha. Lakini pesa haikuniletea furaha. Na hapo zamani nilipokuwa nafanya kazi, nilisema kama ningekuwa tuna kazi ya ofisi, kisha baadaye ikawa kama haingenibidi nifanye kazi, ningekuwa na furaha. Kisha Dave akaniambia, basi mbona usiache kazi? Kisha baada ya kuacha kazi ikawa kama ningeweza kutoka nyumbani angalau mara moja moja, ningekuwa na furaha. Jamani, sasa kama shetani angeachana tu na mimi, ningekuwa na furaha. Kama Dave angebadilika, ningekuwa na furaha. Hatimaye nilipoingia katika huduma ikawa ni kama huduma yangu ingepanuka, ningefurahi. Na naweza kuambia kwa uaminifu na naamini hii kwa moyo wangu wote, tatizo lako kihalisia si tatizo lako. Nadhani itanibidi nizungumzie hiyo kwa dakika moja, sio kwa sababu nimejaribu kuwalisha kijiko cha mboga lakini mmekataa kumeza. Tatizo lako kihalisia si tatizo lako. Nawaambia ukweli, tatizo lako si tatizo lako. Tatizo lako ni mtazamo wako wa tatizo lako. Unahitaji kuona vitu kwa mtazamo sahihi. Unajua tunazimia katika kuona vitu kwa mtazamo unaofaa na tuna mazoea ya kufikiri kwamba tunazingatia kwa dhati jambo fulani tusilopenda maishani mwetu na tunalizingatia na kulizingatia mpaka linakuwa likubwa kushinda jinsi linavyopaswa kuwa. Wacha niwasomee hadithi moja inayofunza kuhusu kuwa na mtazamo mzuri. Wapendwa wangu mama na baba, tangu niende chuo kikuu, najua sijachukua muda wa kuwaandikia na naomba msamaha kukosa kufikiria kuwaandikia mpaka sasa. Nitawaelezea mambo yote katika barua hii, lakini kabla hamjaisoma, tafadhali ketini chini. Je, mmeketi chini? Tafadhali msisome mpaka mketi chini. Naendelea vizuri sana sasa. Jeraha la fuvu la kichwa nililopata baada ya kuruka kutoka kwa dirisha la bweni langu sasa limepona. Niliruka baada ya bweni langu kushika moto muda mfupi baada ya kuwasili hapa. Sasa huwa napata tu maumivu ya kichwa mara moja kwa siku. Kwa bahati nzuri, mfanyakazi mmoja wa kituo cha petroli alishuhudia moto huo ukiwaka na pia jinsi ilivyoruka. Alikuja akikimbia na akanipeleka hospitalini na aliendelea kunitembelea nikiwa huko. Nilipoondoka hospitalini sikuwa na mahali pa kuishi kwa sababu chumba changu kilikuwa kimeteketezwa kabisa. Basi alikuwa mkarimu na akanikaribisha kuishi nyumbani kwake. Ni nyumba ndogo lakini nzuri sana. Yeye ni kijana mzuri sana na hata tumependana sana na tunapanga kufunga ndoa. Bado hatujaweka tarehe, lakini itakuwa ni kabla mimba yangu haijaanza kuonekana wazi. Ndiyo mama na baba, nina mimba. Najua jinsi mlivyo na hamu ya kuwa na mjukuu na najua mtamkaribisha mtoto huyu na mtamshughulikia vizuri kama mlivyonifanyia mimi nilipokuwa mdogo. Sababu ya kuchelewa kwa harusi yetu ni kwamba mchumba wangu ana maradhi lakini si mabaya ambayo aliniambukiza kwa ajili sikuwa mwangalifu. Hata hivyo najua mtamkaribisha katika familia yetu na mioyo mikunjufu. Ni mtu mkarimu na ingawa hajasoma sana, ni mtu mwenye maono. Ingawa ni mtu wa asili na dini tofauti na sisi, najua hamtatatizwa na jambo hilo kwa sababu mara nyingi mmesema kwamba mnastahimili tofauti za watu. Mama na baba, kwa kutamatisha, nimewaelezea kila kitu, lakini ningependa kuambia kwamba hakukuwa na moto katika bweni langu, sina jeraha la fuvu la kichwa. Sikuwa hospitalini, sina mimba, sijaambukizwa maradhi na sina mchumba maishani mwangu. Hata hivyo nimekuwa nikianguka katika historia na sayansi. Na nilitaka tu muone kuanguka kwangu kwa mtazamo unaofaa. Unaweza kufikiria jinsi wazazi hao walivyofurahi? Ah, asante Mungu. Kumbe ni kwamba hufanyi vizuri masomoni. Ah, asante Mungu. Kama angewapigia tu simu na aseme nimekuwa nikianguka katika historia na sayansi, yamkini wangekasirika na waanze kumzoma na kumpigia kelele, naye angekasirika na aanze kulia. Pengine unahitaji kuchukua muda kidogo leo na uangalie tatizo lako katika mtazamo unaofaa kwa kuzingatia yale yanayoendelea duniani na matatizo ambayo watu wengine wanakabiliwa nayo. Nitasema tena, tatizo lako kihalisia si tatizo lako. Tatizo lako ni mtazamo wako wa tatizo lako. Kitu kizuri na mtazamo ni kwamba ni wako na unaweza kubadilisha. Si lazima ungoje ubadilike. Unaweza kubadilisha mtazamo wako. Viktor Frankl alipokuwa katika kambi waliotekwa nyara nchini Ujerumani, alisema uhuru wa mwisho wa mwanadamu ambao hakuna mtu anayeweza kumpokonya ni uwezo wake wa kuamua mtazamo atakaoshikilia katika hali yoyote. Hata akiwa katika kambi waliotekwa nyara, Aliamua, nina kitu ambacho hamwezi kuninyang'anya. Mnaweza kuninyang'anya chakula changu, mnaweza kuninyang'anya nguo zangu, mnaweza kuninyang'anya kitanda changu, mnaweza kuniweka katika upweke, mnaweza kunilazimisha nifanye kazi ngumu, lakini nina kitu ambacho hamwezi kuninyang'anya. Nina mtazamo mzuri ambao hamtaweza kuninyang'anya. Unaona, niliwaambia sisi sote mitazamo yetu itarekebishwa leo. Kila mtu anataka kuwa na furaha, na la kusisimua ni kwamba mara kwa mara Biblia inatuambia, na kama wewe, hata mimi sipendi amri hii, lakini mara kwa mara inatuambia tuwe na furaha tunapokumbwa na majaribu na dhiki. Yesu alisema katika Yohana 16:13, ulimwenguni mnayo dhiki. Ni ahadi. Kisha anachosema baada ya hiyo ni tuwe na furaha. Asanteni. Tuwe na furaha. Kwa nini? Kwa sababu ingawa mna dhiki, niko pamoja nanyi. Duniani mtakuwa na dhiki. Kila mtu duniani ana dhiki, lakini unaweza kuwa na furaha kwa sababu Yesu alisema, nimeushinda ulimwengu. Tunahitaji kuacha kutatizwa na matatizo yetu na tuwe na furaha kwamba tunaye Mungu maishani mwetu. Hivi majuzi mtu mmoja aliniambia, jamani, tulikuwa tunazungumzia tatizo kubwa sana. Jamani, nafikiri itatubidi tumwamini tu Mungu. Na matamshi yake yalinikera sana, na nafikiri, unajua nini? Nimechoka kusema hivyo. Nimechoka kusikia watu wakisema hivyo. Tusiseme tu tutamwamini Mungu, ni sharti tumwamini Mungu kikweli. Ni kwa faida yetu kumwamini Mungu. Ni baraka kubwa kuwa na Mungu ambaye ni mwaminifu, ambaye tunajua anatupenda, ambaye ana nguvu yote na hekima yote na ufahamu wote, ambaye yuko kila mahali, kila wakati, na kamwe haondoi macho yake kwetu hata kwa sekunde moja. Tuna matatizo, lakini tunaye Mungu. Wasioamini wana matatizo na matatizo na matatizo na matatizo mengi na mengi zaidi, lakini hawana tumaini wala suluhu, na wataishi maisha yao yote wakifukuza mazigazi. Kisha wanapozipata wanasikitika na kusema, nilitarajia hii itaniridhisha, lakini nimeambulia patupu. Yakobo 1, siwezi kujizuia kusoma kifungu hiki. Unaona, ni sharti uamini kwamba ingawa una tatizo bado unaweza kuwa na furaha, kwa sababu ikiwa huamini hivyo, kama hutakuwa na furaha. Joyce, lakini nahisi hilo ndilo tatizo lako. Lakini nahisi na nafikiri. Leo sitaki kuzungumza kuhusu jinsi unavyohisi na kile unachofikiria. Nataka kuzungumza kuhusu kile unachofahamu. Unamjua nani? Neno linasema nini? Tuingie ndani zaidi. Tunahitaji kuwa na uhusiano wa ndani zaidi na Mungu. Tunahitaji kuvuka mipaka ya kile tunachotaka, tunachofikiria na tunachohisi, na ili tufikie kile tunachofahamu ndani ya mioyo yetu. Najua kwamba Mungu ni mwaminifu. Nimemwona akiwa mwaminifu mara nyingi sana, tena na tena na tena na tena. Mstari wa pili, Yakobo 1:2. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali. Muwe na furaha kikamilifu mnapokumbwa na dhiki za kila aina. Naona makofi yamepotea. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Niligundua kwamba kujaribiwa kwangu kulinifanya nidhihirishe mambo mengine mengi kabla ya kuniletea subira na lakini unaona, ndio maana ina manufaa kwetu. Tunapopitia vipindi hivyo vigumu maishani mwetu, ndipo tunapata uzoefu na tunaandaliwa kwa mambo ambayo Mungu anataka kututumia kutekeleza katika siku za usoni. Unapopitia kipindi kigumu, unaweza kusema, Mungu, sipendi hali hii, inanitia uchungu. Lakini nitakuwa na furaha hata hivyo, kwa sababu najua nitafaidika na hali hii. Nitafaidika na hali hii. Nitakomaa zaidi. Nitakujua vyema zaidi hali hii itakapokwisha kuliko jinsi nilivyokujua hapo awali.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.